Bana bitsi bachirina kwa mkole bachirina ta. Witsi muchirina nalokhana mena kakhali bisako byebene mukithirai munyi. Mwinyalile khola nini shili khutukha headquarter.
Elija alikuwa mtu wa imani, alivumilia, mwisho akashinda majaribu mengi ya mwovu shetani kwa kuipokea agano.
Sikia hiyo sauti.
Elija alikuwa mtu wa imani, alivumilia, mwisho akashinda majaribu mengi ya mwovu shetani kwa kuipokea agano.
Kulingana na hiyo set piece, pesa ndio hiyo.
Njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni. Njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni.
Ashoni mushula, ashoni mushula, ashoni mushula. Headquarter khulabakho tofauti ya kabisa.
Imani ya Elija inatufundisha, tukivumilia mwisho tutashinda majaribu mengi ya mwovu shetani kwa kuipokea imani.
Pesa inakuja.
Imani ya Elija inatufundisha, tukivumilia mwisho tutashinda majaribu mengi ya mwovu shetani kwa kuipokea imani. Elija waita, njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni. Elija waita, njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni. Shetani mbinguni anahuzunika, Elija akamuuliza watokea wapi? Kutembea kote katika dunia. Elija akamwambia ondoka. Shetani mbinguni anahuzunika, Elija akamuuliza watokea wapi? Kutembea kote katika dunia. Elija akamwambia ondoka. Elija waita, njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni. Elija waita, njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni. Elija waita, njooni wenye dhambi mpate wokovu, ndipo mwingie Sayuni.
Pigia set piece ya pili makofi.